Ya wale jamaa kutokutumbukiza goli hapa, nafasi kubwa sana kwa Yanga kupenya, na inawezekana Yanga akafanya maajabu makubwa, na maajabu hayo hayatokei kwa sababu ile ni timu kubwa. Tumeona kuna baadhi ya timu kubwa ambazo zicheza timu ndogo zikatolewa, umeelewa? Na ni mahesabu tu madogo ambazo zakatokea, na mahesabu ya kwanza Yanga amefanikiwa akiwa Tanzania, kwa maana kama yani swala kubwa ambalo unaizungumzia Yanga ambayo ilifanikiwa ni hilo moja tu, kuto kuruhusu Mamelodi kutumbukiza mpira.
Bwana Israeli, tukitazama timu zetu zote mbili ambazo zinaenda kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, tumeshuhudia Young Africans wameanza kusafirisha mashabiki wao leo mapema kabisa kwenye mchezo ambao unafuata. Aina ya matokeo ambayo wameyapata nyumbani na kile ambacho pengine wanapaswa kukifanya ugenini. Naona kila mchambuzi anakuja na idea yake. Wapo ambao wanaona ni mtihani bado kwa Young Africans, wapo ambao wanaona advantage Young Africans anayo kwa sababu hajaruhusu bao nyumbani, bao lolote ambalo alipata yeye kule lina thamani yake. Natamani kuona mtazamo wako kwanza kuanzia hilo na kile ambacho wewe unakifikiria kwenye hizi hatua ambayo inafuatia.
Mimi binafsi kwa upande wa Yanga, mimi nadhani wameshamaliza shughuli yao. Shughuli yao ambayo ilikuwa ni ngumu ni kututia aibu kwenye dimba la Mkapa, lakini wametuepushia kikombe cha kutiwa aibu. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi Yanga si wadai, wapigwe 5, wapigwe 6 kule wapi, lakini nyumbani hujapigwa. Ebron ni aibu sana. Mfano mimi unikuta niko nyumbani kwangu, sawa, uje unipige mbele ya watoto wangu, mke wangu na nini, umepigwa na familia nzima, alafu wewe unaondoka unatamba, inakuwa ni aibu. Lakini kwa Yanga hicho wamekikataa. Wamekikataa kwa heshima kubwa, hawajafungwa uwanja nyumbani. Kwa bahati mbaya kwao ni kwamba hawakufunga goli lolote. Kama Yanga wangefunga goli huku, Mamelodi Sundowns wangechanganyikiwa zaidi, kwa sababu ligi ya Afrika, mashindano ya ligi ya tuseme Afrika, goli la ugenini bado ina nafasi kubwa. So, umeelewa? Kwa hiyo Yanga kutokufunga goli hapa na Mamelodi kutokufunga goli hapa, bado uwanja ni mweupe, si ndio? Advantage ambao wanayo Mamelodi kwamba anaenda kucheza kwenye dimba lao la nyumbani, lakini advantage kubwa ambao wako nao Yanga ni kuweza kutupia mpira tu nyavuni kwenye uwanja, kwa maana huko ndani Afrika Kusini. Wakipata goli kwa Madiba, Yanga watakuwa na nafasi kubwa ya kuelekea nusu fainali kwa sababu moja kubwa. Yanga walikuwa wamewakosa wachezaji wao kama wanne ambao walikuwa ni majeruhi. Pengine tunaweza kusema kwamba wangekuwepo, pengine mwalimu asingekuwa tayari kuwatumia. Lakini kutokuwepo kwao, kila mmoja anaona pengo lao kwamba angekuwepo Pacome, angekuwepo Aucho, angekuwepo Yao Yao, angekuwepo Kibwana, nini kingetokea? Plani zinakuja kutokana na game. Kila mmoja anajua kama Aucho akikaa dimba la chini anafanya nini na anaisaidia nini timu. Mchezo ujao bila shaka inawezekana akawepo kama atakuwa fiti na maandalizi yamekaa vizuri. Lakini kuwini game ya hapa bila kwa kufanikiwa mchezo hapa bila kufungwa, hata kule Mamelodi hawako sawa sawa. Nilikuwa naongea na mashabiki wa Mamelodi Sundowns jana kwenye kipindi cha eSports ya EFM. Wanakuambia tumevurugana. Kiukweli wamevurugana. Yaani kocha anasema kocha amewavuruga. Walitarajia wao huku wangepata hata goli moja hata mbili ya kujiaminisha kwamba shughuli imeisha. Na ukifuatilia Ebron, ukienda kuifuatilia Yanga mechi ambazo amecheza nje, Mamelodi sio timu ndogo, ni timu kubwa. Lakini fuatilia timu ambazo walicheza nje, Alger walienda kule, unaona nini ambacho alikifanya Yanga. Utaanza kuona Club Africain alienda nje akafanya nini, timu tofauti. Sasa Yanga moment ambazo zimepita zile ambazo zilitokea za kufanya vizuri nje, Yanga bado hawezi kukata tamaa, wakajiona kama sisi tumefeli, kwa sababu kuna baadhi ya michezo wamefanya vizuri. Kitu pekee ambacho Yanga wanatakiwa kwenda kukifanya kule, sawa, ni kuhakikisha kwamba wanalinda sana, lakini pia nafasi wanazozipata wazitumie, kwa sababu goli moja kama nilivyosema, goli moja Yanga wakifunga goli moja, Mamelodi Sundowns hata kama wamefunga nao wamefunga goli au kama ametangulia, Yanga akifunga wanakuwa na mzigo, kwa sababu wanakuwa na advantage ya goli ya ugenini. Ikitoka 2-2 Yanga anapita. Ikitoka 3 ngapi ngapi, yani kuna baadhi ya sehemu ukiona Yanga unaona kabisa Yanga ana nafasi ya kupita. Kwa hiyo mashabiki wa Mamelodi wamechanganyikiwa. Haiwezekani akawa mashabiki tu ndio wamechanganyikiwa, hata kocha, sawa, Rhulani Mokwena alifanya research ya Yanga, mchezaji mmoja mmoja kumjua, kila mmoja kumfahamu jina lake, anavyocheza, mfumo wao na vitu kama hivyo. Sio kwa bahati mbaya.
Ni kwa sababu alijua Yanga ni timu ishakuwa ni tishio. Inawezekana sio kubwa kwa sababu Afrika Kusini kabla ya kufika hapo alipofika Yanga wengi walikuwa wataifahamu. Lakini imekuwa ni tishio kwa sababu imesurprise kwanza kwenye mashindano yaliyopita ya CAF Confederation Cup kuingia finali. Wanajiuliza hii timu imetoka wapi? Haya, imeingia makundi ikaingia kwa kishindo kwenye hatua ya robo finali. Nampiga CR Belouizdad goli 4, timu kubwa ile sio ndogo. Unajua karibia misimu kama minne mfululizo hivi inaingia kwenye hatua ya makundi na robo hivyo. Kwa hiyo hiyo timu huwezi ukaichukulia poa. Kwa hiyo alivyokuwa anafanya research yake, alikuwa anafanya research kwa kio hii timu ni aina gani. Utaanza kuiona game ambayo wamecheza hapa nyumbani, Yanga kama Yanga, Yanga na Mamelodi. Mamelodi sio kwamba kuwaheshimu Yanga. Ile kukaa nyuma nao na mpira Yanga tufate, walikuwa wanataka wawafate wapate nafasi. Kwa hiyo Yanga alifunga zile mbinu zote za Mamelodi kupenya. Ukiangalia Ebron, ukiangalia kocha Mokwena anaiogopa Yanga. Kwa hiyo ile game ya kule yani utegemee kabisa kwamba kwa sababu hiyo ndio itaenda kuamua sasa. Inawezekana akatumia nguvu kubwa sana ya kufanya mashambulizi ili apate goli. Lakini haiwezi kuondoa kwamba kuiogopa Yanga hatashindwa kuweka ulinzi wa kutosha. Umeelewa? Kitu ambacho sasa endapo kama kuna sehemu atamesa hapo kidogo, Yanga wakitumia nafasi wakapata goli, ndio kitu anachokirudia tena pale kwamba Yanga bado ana nafasi kubwa na nzuri. Mashabiki wa Yanga ambao wako Afrika Kusini na wale ambao wanasafiri kuelekea huko, nadhani kitu hicho kinapa tumaini. Kama Yanga angepigwa goli mbili huku, inawezekana safari kuna wengine angesema ah, bwana mimi hata siendi. Lakini matumaini ya wale jamaa kutokutumbukiza goli hapa, nafasi kubwa sana kwa Yanga kupenya. Na inawezekana Yanga akafanya maajabu makubwa, na maajabu hayo hayatokei kwa sababu ile ni timu kubwa. Tumeona kuna baadhi ya timu kubwa ambazo zicheza timu ndogo zikatolewa, umeelewa? Na ni mahesabu tu madogo ambayo zakatokea. Na mahesabu ya kwanza Yanga amefanikiwa akiwa Tanzania. Kwa maana kama yani swala kubwa ambalo unaizungumzia Yanga ambayo ilifanikiwa ni hilo moja tu, kuto kuruhusu Mamelodi kutumbukiza mpira. No, Mamelodi ni
Yanga mashuti 7 yamelenga lango matatu, Mamelodi wamelenga lango mara moja.
matatu mara moja, yes, mara moja. Nitaka kuchangana na Simba ambao wamefunga. Mamelodi, yani maana yake Yanga waliwaheshimu na wakajua tabia za wachezaji wao wanachezaje. Ili tuweze kutoka hapa natokaje. Game plan ya mchezo unaofuata Yanga naamini ataenda kubadilika. Kwa sababu Yanga ataonekana kabisa ni timu ambayo haipewi nafasi, si ndio? Na shughuli ya nyumbani ishamaliza. Kule Yanga mzee wataenda kujilipua. Utaniambia. Yanga wataruhusu kitu kimoja. Tunatolewa, lakini tuhakikishe na sisi hii nafasi ambayo tuko nayo tuna uwezekano wa kupata nafasi ya kufuzu. Utajikuta wao wale jamaa labda akafunga goli moja tu afu akaenda kufunga ukuta. Au Yanga wale jamaa akajilipua akakosea kidogo, Yanga akapachika goli. Yanga akarudi mfumo wao wa kufunga ukuta mpaka 90, mzee mswala limeishia hapo. Ni kitu ambacho kinawezekana. Kikubwa Yanga ni advantage ambayo nitaizungumza mpaka Yanga wanacheza ile mechi. Ni moja tu, wale jamaa hawajafunga goli huku. Yanga wakitumia uwanja mzuri wa ugenini. Tanzania tunarudi hapa, tuna timu moja ambayo imeingia hatua ya nusu fainali.
Tumalizie siku moja baadaye.